Fursa hii kuwapongeza URA SACCOS, usalama wa raia, SACCOS ya Jeshi la Polisi kwa kadri wanavyozidi kukua siku hadi siku. Sasa wanachama 39,000 wanakopesha mkopo wa shilingi bilioni 218. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umeongeza mnyororo wa matumizi ya fedha katika nchi, umeongeza mzunguko wa fedha. Maana yake umewasaidia wananchi wengine kupata zile fedha, kwa sababu wanapokosa zile fedha wanaenda kuwekeza kwenye ujenzi, unanunua vifaa vya ujenzi, viwanda vinazidi kuboreka. Unanunua vifaa vya ujenzi, kuna watu wanasafirisha vifaa vile wanalipwa fedha. Kuna mtu atachimba msingi kwa ajili ya kujenga nyumba, kuna fundi atajenga pale. Mzunguko wote utalipa kodi ambayo ni ya serikali kujenga miradi ya kimkakati. Kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji, ile mradi wa reli ya kisasa, na kutoa elimu bure na kutoa na kununua madawa. Sasa nimewashauri yafuatayo. Moja, waingie kidigitali sasa, kwa maana wajitangaze watu wawafahamu. Kwa sababu moja ya faida zao ni kwamba mwanachama akifariki hafati kurudisha huo mkopo. Lakini nyingine, mwanachama akiondoka kwenye jeshi la polisi namna yote hafati tena kurudisha huo mkopo. Kwa nikasema wajitangaze, kwa maana sawa waweze kuwafungue mitandao ya jamii waweze kujitangaza, watu waweze kuwajua. Lakini nimewasa kwa sauti kuu wafanye mabadiliko kwenye katiba yao ili kutoa fursa kwa watumishi wengine wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi waweze kuingia kwenye SACCOS hii ambayo kikweli imepata ushindi mwaka 2019 kuwa SACCOS bora, lakini imepata ushindi 2019 nchini kwa maana Jamhuri ya Muungano, na imepata ushindi wa SACCOS bora kutoa mikopo bora kwa wanachama wake, na imetoa mikopo almost kama 76,000 ambayo ni mingi sana. Lakini pia nimewasa watafakari kuanzisha viwanda vidogo na viwanda vya kati. Kwa mfano kiwanda cha kukoboa, kubangua korosho, kiwanda cha kukoboa mpunga na kuongeza thamani ya mpunga, kufanya package, mafuta ya alizeti, ili sasa waweze kujiendesha, lakini pia kuiunga mkono serikali yetu kuelekea uchumi wa kati kama ambavyo serikali ya 500 imekuwa ikisisitiza. Labda niwaambie hii SACCOS haiendeshwi na kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi. Endeshwa kwa mujibu wa sheria za ushirika uliopo nchini. Kuna bodi yao ambao kuna baadhi mmoja ni raia ipo mle. Lakini hata mwenyekiti, ni kweli mwenyekiti ni kamishna wa polisi, lakini anapoendesha pale bodi anavua mavazi yake ya jeshi la polisi na anakaa pembeni. Anakuwa nini kama raia wengine. Ndio maana nimewaomba wenyewe SACCOS wafanye mabadiliko, hata mimi ambaye sio askari niweze kuingia mle. Lakini pia watu wana hofu hiyo wajitangaze, ndio maana nimewasisitiza na wajitangaze. Lakini niwaombe sasa askari wote wa jeshi la polisi na raia wote wanafanya kazi kwa jeshi la polisi pale wajiunge kwenye URA SACCOS, wataona mafanikio yao. Kwa moja ni kujitangaza, lakini pia ni unaendeshwa kwa mujibu wa sheria za ushirika nchini. Hata mrajisi wa vya ushirika yupo hapa, afisa ushirika wa manispaa Ilala yupo hapa, na hata ASCO wako hapa. Kwa maana lakini huwezi kumuona hapa anakuja kuamrisha masuala ya kijeshi wala ya kipolisi. Kwa hiyo niwahakikishie, uki misbehave kwenye chama cha ushirika cha URA SACCOS utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za ushirika, sio kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi. Kwa haiendeshwi kama jeshi la polisi, isipokuwa wameanzisha kama vile SACCOS za magereza, SACCOS za uhamiaji, sasa ni SACCOS ya jeshi la polisi. Kwa hiyo naambia watanuke, kwa sababu namna walivyo watanuke sasa, waturuhusu na sio raia ambao sio askari wa jeshi la polisi tuweze kuingia.